Kwa sababu halina utawala au mamlaka iliyothibitika kisheria katika ulimwengu wa kiroho. Ili mahali hapo pawe ni madhabahu, ni lazima pathibitike kisheria katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema tena, sadaka ni ibada. Huwa Wakristo wengi tunakosea pale tunapoitazama sadaka kama sadaka. Maanake nini? Hatujafikia katika lile lengo la kiungu ambalo Mungu anataka tutazame sadaka. Katika ulimwengu wa kiroho, sadaka ni ibada kamili. Na ndio maana katika vitu ambavyo ni serious sana katika ulimwengu wa kiroho ni sadaka. Kosea unavyokosea, lakini usikosee katika eneo la sadaka. Labda katika ulimwengu wa nuru hatufahamu hayo mambo. Nenda kaulize wale watu katika ulimwengu wa giza ambao wanaabudu miungu.